Hivi sasa tutafungua mageti saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanapenda wanafanya ibada kwa maana ya kesho siku ya Jumapili, basi wakiwa maeneo ya pale ya uwanja wa Taifa wanaweza wakafanya ibada. Wakimaliza tu unaingia zako Benjamin Mkapa, unakuta burudani inaendelea. Wasanii tayari tumeshamtangaza main artist katika shughuli yetu ya kesho ambaye ni King Ali Kiba, atatumbuiza akiwa kama msanii mkubwa, lakini wasanii wengine ambao tutakuwa nao ni pamoja na Tundaman Captain mtoto wetu, atakuwepo vile vile Meja Kunta pamoja na burudani nyingine ambazo zitakwenda kuonekana pale pale siku ya tukio. Jambo moja muhimu ambalo jeshi la polisi limetuambia sisi kama Simba tuwasisitize mashabiki wetu ni kwamba wale wote ambao hawajanunua tiketi na hawana tiketi, kesho wasisogee Benjamin Mkapa. Hatoruhusiwa mtu kuzurura zurura nje ya Benjamin Mkapa. Kwanza, hakuna tiketi inayouzwa katika maeneo hayo na hakuna tiketi ambayo iko sokoni hivi sasa. Tiketi zote zimeshauzwa, ziko kwa watu binafsi. Kwa hiyo mtu asifunge safari kutoka nyumbani kuja kutafuta tiketi Benjamin Mkapa. Anayekuja Benjamin Mkapa kesho ni mwenye uhakika wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo jeshi la polisi limesisitiza ya kwamba asije mtu uwanjani kuja kutafuta tiketi, sababu mwisho siku ndo wanasababisha msongamano mkubwa nje, hawaingii ndani, wanazurura, wenye tiketi wanakosa pa kupita, inakuwa ni vurumai. Kwa hiyo ambaye hana tiketi mpaka hii leo, basi kesho mapema tu saa 2 asubuhi washa TV yako, utapata burudani live kutokea Azam TV, lakini Benjamin Mkapa usikanyage. Kesho ni siku yetu ya sikukuu wana Simba. Tunafahamu sisi ni Wakongo katika eneo hili, ni Simba Day yetu ya 15. Kwa hiyo tunajua nini cha kufanya. Ni siku ya kupendeza, lakini kama haitoshi, kesho tuna mgeni mkubwa kweli kweli, Rais wa Tanzania Dr. Samia. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani lazima tujue kwamba tuna kiongozi mkuu wa nchi, kwa lazima tu behave, lazima tuwe na zile tabia ya kwamba tuna mgeni mkuu wa nchi. Kwa hiyo wana Simba tupendeze siku ya kesho, tuvae jezi zetu nyekundu, nyeupe ama blue, lakini nyekundu ndio ingekuwa bora zaidi, sababu lengo letu ni kuufanya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na rangi nyekundu katika majukwaa yote, na mengine yatabaki ya kiburudani ambayo yameratibiwa vizuri kweli kweli. Tunaamini na tunaomba ya kwamba tamasha letu liende likafanyike vizuri. Tumejipanga kama Simba kwa kushirikiana na mamlaka zote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na tunaamini baada ya tamasha kila mwana Simba, kila Mtanzania atakuwa na jambo la kufurahia na atakuwa na jambo la kujifunza. Asanteni sana.